Lakini kwa leo nina taarifa ya kupatikana na nyara za serikali, yaani meno ya tembo. Ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2020 majira ya saa 5:30 asubuhi huko maeneo ya kijiji cha Kikelelwa, kata ya Tarakea, wilaya ya Rombo, mkoa wa Kilimanjaro, jeshi la polisi kwa kushirikiana na kikosi kazi cha kuzuia na kupambana na ujangili kanda ya kaskazini walifanikiwa kuwakamata watu wawili ambao ni Nicholas Mlokoni Kimario, huyu ana miaka 53, ni Mchaga na ni mkazi wa Kikelelwa, pamoja na mtu mwingine alijulikana kwa jina la Cyprian Emmanuel Tarimo, ana jina lake la maarufu anamuita KB. Huyu ana miaka 56, ni Mchaga na ni mkazi wa Kikelelwa, wakiwa na vipande 10 vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilogramu 23. Na ukamataji huu ni kufuatia taarifa za siri zilizopatikana kwamba watu hao wakishirikiana na kundi la majangili kutoka nchi jirani wanafanya biashara ya kuingiza na kuuza meno ya tembo nchini kwetu. Ndipo kikosi kazi kiliandaa mtego na kufanikisha ukamataji wa watu hao. Wakati kikosi kazi hicho kikiendelea na ufuatiliaji wa wahusika wengine wa tukio hili, jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro tunapenda kutoa rai na onyo kwa wananchi wote, hasa wanaoishi maeneo ya mipakani na nchi ya jirani, kuepuka kabisa kujiingiza kwenye mitandao ya kihalifu kwa kushirikiana na wananchi wa nchi hiyo ya jirani. Vile vile tunatoa onyo kwa wale wote wanaoendelea na vitendo vya ujangili kuacha mara moja, kwani hawatabaki salama, sheria itachukua mkondo dhidi yao. Niwashukuru tu wananchi waliotupatia taarifa hii na kufanikisha ukamataji huu. Tunasema ni kwa kufanya hivyo tu ndipo tutaweza kuweka nchi yetu salama dhidi ya watu kutoka nje ambao wanataka kutuchafulia tunu njema ya mama Tanzania. Aidha, katika operation ambayo inaendelea kufanyika kwa kipindi cha kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 25 Novemba mwaka huu, jumla ya kilo 482.78 za madawa ya kulevya aina ya mirungi zimekamatwa pamoja na pikipiki 16. Katika operesheni hii tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 6 waliokuwa wakisafirisha madawa hayo na baadhi ya watuhumiwa wengine 10 waliokimbia tunaendelea kuwatafuta, ambao walitelekeza pikipiki zao na mizigo ya mirungi. Nitoe onyo kabisa, kwa sababu ukiangalia hawa watu tuliowakamata, lakini na hawa waliokimbia ni vijana, wanatumia hizi bodaboda ama ni za kwao ama wamepewa kuzifanyia kazi, wanazitumia katika uhalifu. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama, hatutakubali hali hii iendelee. Tutaendelea kupambana na hawa wanaofanya biashara ya mirungi mpaka mwisho wake tutaufahamu, kwa sababu ni kwa kufanya hivyo tu hawa vijana tutawanusuru na haya madawa ya kulevya. Lakini wafanye biashara ya bodaboda, mbona inalipa tu? Sasa bodaboda anaenda analeta mirungi, ye mwenyewe anatafuna mirungi, mwisho wa siku nguvu kazi ya nchi hii itazorota. Sasa waache kujihusisha na mirungi, wafanye kazi ambayo imelengwa na pikipiki hizo. Kwa ndugu waandishi, kama mnavyoona, hivi ni vipande vya meno ya tembo. Hawa watu wamevitoa, walipovitoa wanakuja kuviuza Tarakea pale. Tumevikamata na wahusika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao.
Kwa majina naitwa Imani Kikoti, ni afisa mkuu wa uhifadhi na kaimu nafasi ya mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Swala la mnyamapori yeyote katika maeneo ya hizi nchi katika maeneo ya mipaka ya kimataifa ya hizi nchi ni kwamba mnyamapori hana mpaka wote. Kwa hiyo mnyamapori wanavuka kutoka Kenya wanakuja Tanzania, na kinyume chake pia wanatoka Tanzania wanakwenda Kenya. Kwa hiyo Kwa hili tukio ambalo liko mbele yetu ni kwamba hata kama mnyamapori kama huyo ameuawa Kenya, lakini athari zake za kiikolojia hata nchini kwetu Tanzania tunazipata. Kwa hiyo nitoe tu wito kwamba hawa majangili hasa ambao wanajihusisha na vitendo vya ujangili wajue tu kwamba jeshi la uhifadhi kwa kushirikiana na majeshi mengine hasa jeshi la polisi nchini liko macho na liko timamu, na hatutaweza hata kidogo kuvumilia vitendo kama hivyo, na hivyo waweze kujiepusha na matukio kama haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.